Shukuru sana Mheshimiwa Spika, mchana huu kuwa mchangiaji wa kwanza kwenye mjadala huu wa Wizara ya Uchukuzi. Mheshimiwa Spika, tumia nafasi hii nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa sababu anakwenda kuingia kwenye historia ya nchi hii kama rais ambaye alifanya mapinduzi makubwa kwenye eneo la reli. Mheshimiwa Spika, serikali ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inatarajia kutengeneza mtandao wa reli ya kisasa SGR unaokaribia kilomita 4572. Hivi sasa mtandao huu wa SGR ambao tunaupambania kwenye Central Corridor kwa kazi zinazoendelea kilomita takriban 2102. Mradi wote huu utagharimu karibia trilioni 20 na sehemu, na tayari serikali ya CCM imekwishalipa trilioni 10 na zaidi kwa ajili ya kazi ambazo zimeshakamilika. Yapo mambo machache ambayo lazima tuyaboreshe wakati tukikaribia kuanza kwa operations za treni ya SGR kutokea Dar es Salaam mpaka Makutopora. Lakini wakati huo huo, wakati tukiendelea kukamilisha vipande vingine vilivyobaki. Haya mambo lazima yaende sambamba na ujenzi wa reli kadri linavyoendelea. Swala la kwanza, lazima tufanye usafiri huu kuwa usafiri wa kisasa. Tufanye usafirishaji wa kisasa. Na njia pekee ya kufanya SGR kuwa usafiri wa kisasa na kufanya usafirishaji wa kisasa ni kuifungamanisha SGR na miundombinu mingine ya usafiri. Mheshimiwa Spika, zipo taasisi ambazo lazima zifanye kazi usiku na mchana, na sisi kama bunge hapa lazima tulione hili na kwenye bajeti zetu tujaribu kulipa majawabu. Kwa mfano TANROADS, kwa mfano TARURA, kwa mfano halmashauri za miji ambako reli inapita, na vile vile bandari. Kwenye reli inakopita viko vituo vya SGR ambako ndo abiria watakuwa wanashuka na kupakiliwa, ambako ndo mizigo itakuwa inashushwa na kupakiliwa. Barabara ambazo zinakwenda kwenye vituo hivi vya SGR, Mheshimiwa Spika, lazima tuzijenge kwa kiwango hiki cha mradi huu mkubwa wa kitaifa ambao tunajivunia kuwa nao na ambao haupo Afrika Mashariki wala nchi za maziwa makuu na kusini mwa Afrika. Lazima barabara hizi zikajengwe kwa kiwango cha lami. Nitatolea mifano ya vituo kama vitatu hivi ambavyo viko alongside ambavyo vinajengwa kwa ajili ya kushusha abiria. Kwa mfano, kituo cha Morogoro. Ni lazima kwenye kituo kile cha Morogoro kwanza tuwe na barabara nzuri ya kufika kwenye kituo, ijengwe kwa kiwango cha lami, lakini tujenge miundombinu ya mabasi ili watu wanaoshuka waweze kupanda kwenye usafiri kutoka pale kwenda usafiri mwingine. Vivyo hivyo kituo cha Kilosa, vivyo hivyo na vituo vingine kama ilivyo pale Ngerengere. Kakipande kale ka barabara kutoka Ngerengere kituo kilipo kwenda barabara kubwa kilomita 16, tupigeni lami pale. Huu mradi lazima tuufananishe na thamani yake ilivyo. Uwezo ukawa na mradi kama huu alafu kesho tuje tukutane hapa tunajadili fedha za dharura za TARURA, njia ya kwenda SGR haipitiki. Hilo ni jambo la msingi sana, lazima tulifanye. Lakini vile vile wenzetu wa sekta mbalimbali, sekta za uzalishaji, lazima SGR tuifungamanishe na sekta za uzalishaji kama kilimo, kama mifugo, madini, utalii na viwanda. Tusijenge SGR hii tukitazama mizigo ya nchi jirani peke yake. Lazima sisi wenyewe tuishibishe mzigo alongside the way. Kwa hiyo waziri wa viwanda, waziri wa kilimo, waziri wa madini, wizara ya utalii, lazima mkae chini na kuona mtaifanyia nini SGR hii ambayo tunaweka fedha nyingi sisi wa Tanzania. Kila mmoja kwa nafasi yake awaze na aweke mipango ya kuhakikisha kwamba Treni yetu hii ya kisasa inapata mzigo. Uwezo wa treni hii, Mheshimiwa Spika, kwa mwaka minimumly itakuwa na uwezo wa kusafirisha tani milioni 17, na ukibeba maximum itakuwa na uwezo wa kusafirisha tani milioni 25 kwa mwaka. Sasa kama hatukuweka mikakati katika maeneo ya uzalishaji kule inakopita, tutashindwa kuipatia mzigo wa kutosha treni hii na mradi wetu utaishia kuwa a white elephant. Jambo jingine, Mheshimiwa Spika, la kurekebisha na kuwekea mkazo ni uhusiano wa ujenzi wa SGR pamoja na utunzaji wa mazingira. Uhusiano wa ujenzi wa SGR pamoja na utunzaji wa mazingira. Kwenye ujenzi, Mheshimiwa Spika, kuna kitu kinaitwa hard part engineering design. Ndio hiki ambacho tunaangalia environmental impact assessment, alafu watu wanajenga reli. Kitu muhimu katika miundombinu ya leo kwenye dunia, miundombinu ya reli kwenye dunia ya leo ni soft part engineering design ambayo inahusiana na namna gani tutayatunza mazingira na kuutunza mradi ili udumu. Nitawatolea mfano. Mwaka 2012 pale katikati ya Misagala na Kilosa kwenye reli yetu ya zamani ya MGR palijengwa daraja pale miaka kama 12 iliyopita. Miaka 12 iliyopita. Wakati daraja lile likijengwa, kutoka pale daraja lilipo kushuka maji ya mto yanapofika ilikuwa ni mita karibia 20. Leo ukienda pale kumefanyika siltation, udongo umetoka milimani umeshuka kwenye mto, mto umejaa tope na distance ya maji pale imebakia kilomita 3 tu, which means mvua ikinyesha kubwa lazima maji yataflood pale. Tusiruhusu hiyo ikatokea kwa SGR. Lazima tuweke sera madhubuti za kimazingira na tuweke mpango mzuri wa kulinda miundombinu hii ya SGR. Ikiwezekana tuwe na asilimia fulani ambayo inakatwa kutokana na mapato ya SGR iende ikasimamie mazingira ili mradi wetu uweze kudumu. Mheshimiwa Spika, ukarabati wa reli ya Ruvu Tanga na Tanga Arusha. Reli hii ndio reli pekee ambayo iko kwenye mikoa ya kaskazini, kwa maana ya Tanga, Arusha, Manyara na Kilimanjaro, na ni reli ambayo imebeba uchumi mkubwa. Ruvu Tanga kilomita 268 na Tanga Arusha kilomita 438, lakini serikali haifanyii ukarabati reli hii. Tuna viwanda vya simenti Tanga na ambavyo ukitumia kusafirisha simenti kwa kutumia reli, you cut your cost of transportation kwa asilimia karibia 40. Tungeikarabati reli hii leo tusingekuwa tunalia na bei kubwa ya simenti. Ni jambo la ajabu sana, jambo la ajabu sana. Eti ikifika Christmas watu wanaanza kukarabati reli ya kaskazini. Hii ni reli ya mizigo, sio ya kupeleka watu Christmas. Hii ni reli ya mizigo, sio ya kupeleka watu Christmas. Tumefanya uwekezaji mkubwa bandari ya Tanga na sasa tunajenga gati namba 3 pale kwa ajili ya makasha ya kontena. Sasa kama tutayaondoaje haya kama hatukarabati reli hii? Lakini vile vile tukikarabati hii reli ndio itatumika kama fida ya mzigo kwenye SGR. Mzigo utakuwa rahisi kutoka bandari ya Kongo, kutoka bandari ya Tanga na ukafika kwenye bandari ya Kwala kwa urahisi kutokea kwa kutumia reli hii. Kinachotakiwa hapa tukayaimarishe madaraja yaweze kubeba mzigo mkubwa, lakini vile vile tukaondoe reli ambazo zimechakaa, yale matarumu, tuweke mengine. Kwa kufanya hivyo reli yetu itaweza kutembea angalau kwa spidi ya 60 kilomita kwa saa. Hivi sasa inatembea kilomita 20 kwa saa, inatumia masaa 10 mpaka 12 kutoka Tanga kuja Dar es Salaam. Hii kitu cha ajabu kabisa, kitu cha ajabu kabisa. Mheshimiwa Spika, la mwisho, bandari yetu kwa maana ya TPA, watu wetu wa TPA ni lazima tuwawezeshe. Ipo sheria tulitunga hapa, sheria inaitwa the Treasurer Registrar Powers and Functions, ambayo ni Act Cap namba 370. Sheria hii inawapa hazina kupitia msajili wa mashirika Uwezo wa kutoza makusanyo kutoka kwenye makusanyo ghafi, mapato ghafi kwenye makampuni na mashirika ya umma asilimia 15. Lakini kana kwamba haitoshi, kwa mapato ya ziada anapewa msajili wa hazina kutoza tena asilimia 70. Asilimia 15 ya mapato ghafi na asilimia 70 ya mapato ya ziada yalikuwa yanatosha kabisa kwa serikali kuchukua mapato kutoka kwenye mashirika haya. Wofeji wawaachie watu wa bandari wakusanye wenyewe, lengo watengeneze balance sheet zao vizuri. Wakiwa na balance sheet nzuri wataweza kukopa na kuendeleza gasi mbalimbali, na kwa kufanya hivyo watakuwa wanawapunguzia mzigo ninyi serikali.
Asante sana. Kengele imeisha gonga ya pili.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante.